Konde Boy jeshi. Namkubali sana mshikaji, sana sana sana. Lakini kwamba Simba atabaki kuwa Simba, anatisha. Mnyama sana huyo mchizi, yani mchizi anatisha mpaka basi.
Ah, we.
Sana mkumi nakwambia Diamond Platnumz ndio mwakilishi wa Tanzania na yeye ndio anatuwakilisha Tanzania, dunia nzima, Afrika. Anajulikana Diamond Platnumz, yani siku zote kwamba mtu tumpe maua yake tu.
We.
Diamond Platnumz miaka mingapi mpaka sasa 10, 11, siku 12 bado anatamba katika game, hajashuka Diamond Platnumz. Ya, na mimi pia nilikuwa naye mwanzo anapoanza game na tumerekodi studio moja. Kipindi kile yupo na kina Rich Mavoko kabla hajafanya na nilia hawajajiunga pamoja, Rich Mavoko hajaenda Wasafi. Tulikuwa naye pamoja pale Sheroba Record kwa Bob Junior pale Magomeni miaka hiyo, na nimekula naye miogo, sio kwamba naongopa.
Eh?
Nimekula naye miogo Modi Platinum.
Sema kweli.
Dini yangu ya Kiislamu.
Ilikuwa maeneo gani hayo?
Magomeni kwa Bob Junior Sheroba Records pale.
Mlikuwa mnapiga mihogo pale.
Piga miogo sana na mwanangu nini kasava jingi ni Diamond Platnumz, nenda kamwambie nini ile.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo se aise, jamaa anajitafuta, sema mchizi anajua, jamaa anajua kiukweli.
Jamaa anajitafuta.
Japokuwa mengi anasemwa, umeona bwana kwamba Diamond kashuka kimziki, lakini kiukweli mchizi ukija kusheki yule jamaa, yani kwa mimi kama mimi, umeona bwana, yule mchizi bado yupo kwenye industry. Na mimi bado kwa mimi ndo msanii wangu mpaka naingia kaburini, Diamond Platnumz ndo msanii wangu wa Tanzania.
Eh?
Ndo msanii wangu bora.
Ndio msanii wako pendwa.
Mpendwa ndani ya moyo wangu Diamond Platnumz.
Kwa hiyo mpaka utakapoingia kaburini.
Mpaka nitakapoingia kabrini.
Huyo ndo msanii wako pendwa kabisa.
Ndani ya moyo wangu hasa.
Kuna wengine ambao bado wanaona Diamond kama sasa hivi nafasi yake imechukuliwa na Harmonize. Hii imekaaje kwako?
Siku zote mtoto kwa baba hakui. Baba atabaki kuwa baba, mtoto atabaki kuwa mtoto. Harmonize kweli ana unyama mwingi, anajua tena anatisha sana. Ana unyama mwingi sana sana. Kwa sababu kwa mimi ukiniambia tatu zangu bora kwa Tanzania, basi mimi Harmonize namweka namba 2.
Harmonize namba 2.
Namba 2 baada ya Diamond Platnumz anafuata Harmonize. Konde Boy jeshi. Namkubali sana mshikaji, sana sana sana. Lakini kwamba Simba atabaki kuwa Simba, anatisha. Ukija katika nyimbo za feeling, ana feeling sana anapokaa kuimba kweli kwamba unajua kwamba mshikaji anaimba. Kweli Diamond Platnumz anapoimba ana feeling, na akija katika muziki wa sasa hivi anata mapiano, anapiga kweli mapiano. Akija kwenye masuala ya boringo, unamuona saizi anaimba na alo mzee wa Longa kate longa, umeona bwana. Kwa yule mshikaji kwamba ananivutia vitu vingi sana ukija kwenye kucheza.
Ulionaje ngoma ya Shu Shu?
Bwana shule kaua, yani katika mapiano zilizotoka Tanzania.
Ya mapiano ambazo
Zilizotoka Tanzania kwa kipindi hiki. Bwana ile shule mchizi katisha.
Ile Shu.
Shu kaua sana. Kaua yani kaua yani unyama mwingi ya bwana. Diamond Platnumz popote ulipo mzee, kama unanisikia, I say wewe the best mzee. One of the best Tanzania. Unatisha mzee. Hawa mshikaji yuko vizuri kwa kweli. Diamond Platnumz ananikosha katika nafsi yangu sana.
Ukiangalia kwa Tanzania Diamond ndiye mwanamuziki ama msanii ambaye anaongoza kufanya kolabo nyingi huko nje. Unadhani wasanii wengine wanakwama wapi kwenda kufanya kolabo ama kutafuta kolabo ama connection na wasanii wa nje?
Mimi naweza nikasema kutokana na management,
Ni uongozi.
Uongozi wa Diamond Platnumz uko vizuri zaidi. Umeona bwana. Na ndipo mpaka sasa hivi wamefanya kwamba Diamond Platnumz apige hatua zaidi na zaidi kimataifa. Aha.
Kwa hiyo kama uongozi wako hauko imara ni lazima uporomoke kwenye game, lakini pia kwenye kolabo za nje lazima uzikose.
Ni sahihi hasa. Ni kweli kabisa kwa sababu kila kitu hata katika maisha unapotazama, bila kuwa na connection basi huwezi kupiga hatua, utabaki kuwa hapa hapa.
Kwa hiyo walioko nyuma ya Diamond ni wale watu ambao wanamtafutia connection.
Connection za hapa na pale, na ndio maana hapa unakuta kuna Salama,
Sallam SK.
Kuna Sallam SK, kuna Babu Tale, kuna Mkubwa Fella, umeona? Kwa hiyo kwamba wale wote wanatafuta connection. Lakini kwamba wasanii wengine wanakuta management zao bado kwamba hazijajiweza.
Mambo ya kipesa.
Mambo ya kipesa na mtandao wao kutanuka zaidi kidunia. Na ndio maana unakuta kwamba muziki wao unaishia hapa hapa Afrika Mashariki, Na kati. Lakini ni wengi, wasanii wengi wanajua Tanzania wengi sana wakipata kwamba connection kama kwa Diamond Platnumz basi nao watapiga hatua. Naam.
Kwa hiyo Mondi ndiye mwanamuziki ambaye ameshikilia game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Ya, hiyo ni sahihi na hata mwenyewe pia wewe mwenyewe pia unaonioji nadhani kwamba ukweli unao. Na msanii yoyote ukimuuliza aloshikilia game la Tanzania mpaka hivi sasa nani, watakwambia Diamond Platnumz.
We.
Kwa sababu mchizi anapigana mpaka na watu wa Nigeria.
Eh?
Ya. Anakimbizana nao.
Wa Nigeria huko.
Wa Nigeria akina Wizkid, wakina Burna Boy, wakina Yemi Alade, yani alikadhalika wasanii wengi wengi tu pale. Jamaa anasema nao. Na anatoa knockout kama si bora nini, bora ni enjoy. Umeona bwana? Angalia imekamata namba moja kule wapi? Wapi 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 Nigeria, pamoja na nyimbo yake nyingine tu nini mabebi. Imekamata namba moja nili hapo Nigeria.
Okay. Sawa. Muda mwingi sana Diamond analalamikiwa kama ndio mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye anaongoza kukopi na kusample nyimbo za wasanii kutoka Nigeria. Hii labda wewe kama shabiki unaizungumziaje? Diamond anaongoza kwa kukopi na kusample nyimbo za Nigeria, ama hii wewe unaionaje bwana? Wewe kama shabiki wa Diamond.
Kukopi na kupesti Kukopi na kupesti inakuwepo mara moja moja inakuwepo.
ya kukopi huko. Dukua dukua.
Unadukua dukua hapa na pale, mradi utoe vionjo mambo yaende. Na ndio jinsi ilivyo katika maisha. Huwezi kwamba kufanya kitu in time kwamba ikawa wewe tu wewe tu wewe, hapana. Inafika stage sometime lazima hata wasanii wengine pia umeona bwana, sio Diamond tu peke yake, hata wasanii wengine bwana anakopi kopi, hata Harmonize anakopi kopi, umeona bwana. Yaani wasanii wengi ndio wanakopi kopi, lakini sasa kutokana kwamba mtu siku zote katika maisha mti mwema upigwa mawe kama jinsi alivyosema mwenyewe Diamond Platnumz. Umeona bwana. Kwa hiyo lazima atatazamwa yeye kwa sababu ndo msanii namba moja Tanzania. Kwa hiyo lazima watu wote macho wamtazame kwake anafanya nini, lakini hawaangalii wasanii wengine nao wanafanya nini. Kwa hilo bwana mimi namtetea mshikaji. Mwache apige manili, apige pesa zake wakati wake huu.
Ukiambiwa utaje mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye amepeleka game ya muziki wa Bongo Flava kimataifa, wewe utamtaja nani? Kwamba Tanzania, yani kwamba wasanii ama wanamuziki kutoka Tanzania, ni mwanamuziki gani ambaye ameipeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava Tanzania kimataifa?
Diamond Platnumz. Yeye huyo. Diamond Platnumz ndio alipeperusha bendera ya Tanzania na tumejulikana kimziki kupitia Diamond Platnumz. Sasa hivi uende nchi yoyote wakikuuliza bwana unatokea wapi Tanzania, kwa Mama Samia, msanii wako nani? Lazima wa kwanza uanze kumtaja Diamond. Watu wasikie, ya Diamond tunamfahamu. Ya nchi yoyote ile lazima wamfahamu na Diamond Platnumz.
Kwa hiyo Diamond anajulikana nchi zote duniani.
Anajulikana. Yaani labda baadhi ya nchi chache sana, lakini kwa kweli Diamond Platnumz anajulikana duniani.
Eh?
Yeah, hiyo ni natural kabisa.
Okay. Kwa jamani, msanii wa dunia huyu.
Jamani, msanii wa dunia Diamond Platnumz.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?